Tunasema asante kwa sababu umesema iweni watu wa shukurani. Tangu mwanzo wa ibada hii mpaka tunapokwenda katika ujumbe huu, tumeuhisi uwepo wako. Tumekubali ya kwamba Mungu, tunapojitoa sisi kwa mioyo, wewe uko tayari kwa ajili ya kutuhudumia. Na kwa sababu wewe ndiwe Bwana ambaye ulikaa ndani ya Isaya nabii, ulikaa ndani ya Amosi nabii, ulikaa ndani ya Habakuki nabii, ulikaa ndani ya Zakaria nabii, ulikaa ndani ya Yeremia nabii, ulikaa ndani ya Eliya nabii, ulikaa ndani ya Elisha nabii, ulikaa ndani ya Musa nabii, ulikaa ndani ya Yoshua mwana wa Nuni nabii, ulikaa ndani ya Hulda nabii, ulikaa ndani ya Debora nabii. Na Bwana, tunaweza tukawataja wengi ambao ulikaa ndani yao. Na wao waliposema, watu walielewa sio wao, ila Bwana alisema ndani yao. Na ndio maana alipohitimisha maneno yao akasema, asema Bwana. Nasi Mungu tunasimama kwa jina la Bwana. Tunapokwenda kutangaza juu ya baraka zilizo mbali kuwajia watu wako, tunapokwenda kutangaza juu ya baraka kuwafikia watu wako, tunaomba Bwana uwe wewe kwa vinywa vyetu kwa jina la Yesu. Kama vile Paulo alivyosema na Wakorinto, twawasihi kwa vinywa vyetu kana kwamba Bwana anasema nanyi. Ninaomba useme na watu wako, uzungumze na watu wako, na kila ambacho Bwana unakusudia juu yao. Wanayetufuatilia kwa njia ya Mvua za Baraka kupitia YouTube, tunaomba pia Bwana ukawahudumie. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa liseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae kwa kiti. Naomba ukae kwa kiti. Nakwenda kusoma kitabu cha Marko sura ya 12. Marko au tungesema Yohana Marko sura ya 12 ndio hiyo. Na nitasoma mistari kadhaa hapa na baadaye nitakutajia kichwa cha somo. Nasoma mstari kuanzia wa 32 mpaka 34. Marko sura ya 12 mstari wa 32 mpaka 14. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Sema amina. Na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, akamwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Naye Yesu akamjibu akamwambia, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Hili ndio neno la Bwana ambalo tunakwenda kuliangalia, na huu ndio ujumbe ambao tunakwenda kujifunza, na ninamwamini Mungu utaleta badiliko kwenye maisha yako. Ujumbe wangu unasema, nakuona upo karibu na muujiza wako. Nakuona upo karibu sana na muujiza wako. Nakuona Upo karibu na ufaulu wako. Nakuona upo karibu na mafanikio. Nakuona, nasema nakuona upo karibu sana na ndoa moja amazing. Nakuona upo karibu sana na umiliki wa nyumba yako. Nakuona upo karibu sana na katoto katarajiwa. Sema amina. Sema amina. Wakati Yesu anamwambia huyu mwandishi ambaye alisapoti au aliunga mkono majibu ya Yesu kwa waandishi na Mafarisayo, yeye mwenyewe mwandishi hakuwahi kujua wala kufikiria ya kwamba kwa maisha yake anayoendelea nayo alikuwa amebakiza hatua chache sana, alikuwa amebakiza muda mfupi sana kuingia kwenye ufalme. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako, wewe hujui, lakini Mungu anajua. Wewe ufahamu kwamba upo kwenye ukingo wa uponyaji wako. Wewe unanung'unika nung'unika, unalalamika tu. Oh, mimi nitakata tamaa. Oh, kama ni hivi, kata tamaa, kafie mbele huko. Yaani wewe hujui kwamba muda sio mrefu utakuwa na umiliki wa vitu vyako mwenyewe. Tena unapoona watu wanakunyanyasa, shangilia. Na tena uambie, yani hivi mnavyofanya ongezeni, kwa sababu muda sio mrefu mtaniheshimu tu. Nasema mtaniheshimu tu. Unajua kuna watu wanakufanyia vituko vituko, halafu wewe tunarudi chumbani unalia lia. Unalia nini wakati unakaribia baraka zako? Unajua Daudi alipokuwa anajua kwamba anakaribia kuwa mfalme na mambo yanamsonga sio kuwa ya kawaida, mpaka ikafika kwenye stage ajifanye kama kichaa, lakini anajua kwamba wenda wazimu ni wa muda. Mwambie jirani yako, uchizi huu ni wa muda, magonjwa haya ni ya muda, upweke ulionao ni wa muda, umaskini ulionao ni wa muda tu. Sasa mtumishi wa Mungu, ni kama nimechoka. Bwana anasema na wewe na unajijua ni wewe, usilie tena, kwa sababu uko karibu sana kuingia katika ndoa, lakini wewe mwenyewe hujui. Sio kwamba ushaingia, ila uko karibu. Sio kwamba ushapata, lakini sasa yani unakaribia kupata. Sema amina. Mwambie jirani yako kwa ujasiri, mwambie nakaribia kupata. We nini bwana, unataka kutamba tamba na kagari kako ka nyumba kako? Mimi nakaribia kupata kwa jina la Yesu. Yesu ndiye anayejua kwamba wewe hauko mbali na muujiza wako. Haya mambo unayafanya, ibada unazohudhuria, maombi unayofanya, mifungo unayofanya, sadaka unazotoa, wewe bado uko mbali na muujiza wako. Nakuuliza, bado uko mbali na muujiza wako? Yaani uko karibu mno. Na ninavyosema kwa jina la Yesu unaanza kuingia. Ninavyosema kwa jina la Yesu unaanza kuingia. Natamani uelewe ninavyoelewa, lakini nitajaribu kuelewesha ili unielewe. Na ukinielewa umepokea. Yaani ukinielewa umeshapokea. Sasa mchungaji, yani mimi niko karibu na muujiza. Mimi kazi yenyewe haieleweki. Hata mwanamume akuniuliza hayupo, mtengeneze. Leo nitakapokuambia mtengeneze mtu akukua, unamtengeneza, unaambia kumbe uko karibu hapo unajificha. Kwa jina la Yesu na kuvuta kwa makamba ya kiroho, na kuvuta kwa minyororo ya kiroho, na kuvuta kwa jina la Yesu. Na wakati mwingine unamwashia moto kule aliko aone moto, akimbilia kwa ambako hakuna moto. Sema amina. Sema amina. Yesu akamwambia, wewe ulikuwa hujui. Wewe watu waliokuzunguka hawajui. Japo na wewe ni mwandishi, japo na wewe mtoa taarifa, lakini wewe ni tofauti na hao waandishi wengine. Nimeongea nao mengi, sijawaona walio karibu na ufalme kama wewe. Mwambie jirani yako, wewe ni tofauti na wale wengine.
Na umwambie pia kwa ujasiri, mimi ni tofauti na wewe, na wala usiniletee mchezo hapa. Mimi ni tofauti kabisa na wewe. Mwambie kwa ujasiri. Unamwogopea nini? Wewe pia analingana na wewe. Wewe ni mtu wa kupokea muujiza muda sio mrefu. Sema amina. Na kama ataendelea kubweteka, atakuona unavyopiga hatua. Atakuona unavyochomoka. Mpigie makofi aliyosema haleluya pande hii. Nyinyi hamjioni mnavyochomoka. Mimi najiona ninavyochomoka. Haleluya. Haleluya. Nasema hauko mbali. Hivi ninavyokuona, jinsi bidii yako kwenye kwaya upo, kwenye praise upo, katikati Jumatatu upo, Alhamisi upo, sijui nini mkesha upo, wewe kuna shida ya kukatisha tamaa? Yaani mwangalia maneno aliyosema haya, aliyosema huyu jamaa, akaambiwa wewe hauko mbali. Wewe na huyu jamaa mwenye maneno mengi ya kiroho nani? Huyu sasa mambo kama manne tu. Jambo la kwanza akasema, mwalimu umesema vema, kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa sababu yeye ni mmoja. Umesema vyema. Pili, kumpenda jirani yako. Umesema vizuri. Si jirani yako na kadhalika. Maneno kama matatu au manne aliyozungumza. Maneno manne yakamfanya awe karibu na ufalme. Wewe unajua mangapi kwenye Biblia? Jenga hoja. Simuulize mtu fulani unajua mangapi kwenye Biblia? Naona washirika mnaogopana nyinyi vipi? Hebu tazamaneni, msilete mambo ya kijinga hapa. Mnaogopana nini? Unajua mangapi wewe kana kwenye Biblia?
Mengi sana.
Sasa hebu unaweza kujilinganisha na huyu mwenye matatu manne. Yaani wewe uko very near. Very, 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 very near. Mwambie jirani yako uko very, very, very close to your blessing. Yaani nakuona ni kama baraka unakaribia kuzikaba na zitakuwa zako kwa jina la Yesu. Yaani kwa mimi mambo ninayajua mimi tayari nishaingia ndani ya baraka zangu. Hata kajamaa kalikuwa kanajua mambo matatu manne tu, tena kanaunga mkono maneno ya Yesu. Wala kuzungumza yeye. Wewe unaweza kuzungumza mwenyewe, sema niko karibu na baraka zangu, niko karibu na uponyaji wangu. Sasa kila mtu azungumze ya kwake. Anataka kuolewa, sasa yuko karibu na mume wake. Anataka super. Sema ya kwako mwenyewe, sema ya kwako. Sema wewe mwingine usimwangalie, sema jisemeshe hapo. Jisemeshe, semeshe. Kwamba niko karibu na ufaulu wangu. Niko karibu na watoto wa form 4. Niko karibu, sijui hata kama mnawaza division 1, division 1 ya 7. Eti hata nikipata division 1 ya 17 sawa, si ni 1, ndio ni 1, lakini ya kwanza na 17 ni mbali. Wakisema nataka watoto wenye division 1 ya 7, wewe utaenda. Japo wote mna 1. Sasa uwe karibu na division yako 1 ya 7. Be too close. Wengine hawako karibu hata na wake zao. Mtihani huu. Ukirudi hapa leo, nenda kakae karibu na mkeo. Tena umbane mpaka asikie mbavu zinafanya ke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 . Mwambie ndo aina ya ukaribu Mungu anataka tuwe nao. Umeelewa? Unamshika na wewe kama ndo mke uko hapa, mume wako ajaje, ukirudi nyumbani akija tu mvute, mkumbatie, mbane, bwana nibange, subiri, niko too close to you. Mpigie makofi anasema amina. Halafu unaenda kukutana na mwanamke mwingine akisema na kusukuma, we mshinde nguvu, mbane zaidi. Mwambie ndivyo mtumishi alivyosema. This is a sign of closeness. Kuna Kiingereza hujawahi kuvisikia. Closeness. Bwana asifiwe. Hiyo ni ishara ya kuwa karibu. Unambana mpaka ananyooka hivi. Unaambia ndio aina ya ukaribu mimi na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najisikia kukwambia hauko mbali na kitu unachokihitaji. Unajua Mungu anajibu maombi. Elia aliambia mvua usinyeshe, haikunyesha. Na alipoiambia, lakini Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alimwambia Simeon, ufi mpaka umuone nani? Masihi. Alikufa hakufa?
Alisubiri mpaka Masihi alizaliwa. Kuna vitu unaweza kuvisimamisha wewe mwenyewe mpaka vitokee. Unataka eneo fulani la viwanja, unakwenda pale unalitamkia ili eneo halitauzika mpaka nije ninunue mimi hapa. Lakini nao uwe serious, usiwe mtu mchecheto. Maana kuna zile imani mchecheto. Yeye amesema nataka kununua eneo hili na kashalifunga, analeta eneo lingine, kashabadilisha mawazo. Unamsumbua Mungu. Ukilifunga eneo na kusema hili ndio langu, ulifuatilie mpaka ulinunue. Kwa sababu kila mteja atakayekuja hatanunua. Kwa sababu unalofunga duniani limefungwa mbinguni. Unalofungua duniani limefunguliwa mbinguni. Yaani hata huyo mtu akikataa kukuuzia wewe usianze kuchachatika. Wewe litauzwa, haliuziki. Na mwisho huyo atakayelazimisha kununua atajua kutafuta wewe, utanunua wewe tu. Kwa sababu umesema nalifunga kwa jina la Yesu, lazima mimi ninunue hapa, na hili ndio eneo langu la kuishi, halitanunuliwa na mtu. Watazunguka, watazunguka, mwisho litaingia mikononi mwako. Fanya vitu hivyo kwa imani. Caleb alipoambiwa mlima ni wa kwako, ilipita miaka 45. Watu wengi wamejenga hapo, watu wengi wamekaa hapo. Caleb anajua ule mlima ni wangu, na aliyeniambia ni wangu ni Musa. Kwa hiyo Yoshua, wewe jibaraguze, fanya unavyofanya, lakini nakuja siku yako. Alipokuwa na miaka 85 akamwibukia Yoshua. Wewe unafikiri miaka yote 40 hakuna mtu aliyojenga pale? Miaka 45 hamna mtu aliyojenga Hebron. Hebron ni sehemu kubwa. Lakini baada ya miaka 45 akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Bwana, unakumbuka maneno aliyosema Musa mtumishi wa Bwana, mlima huu tuliukanyaga na niliutaka, akanambia haya ndo makao yako. Sasa leo unipe mlima huu. Biblia inasema Yoshua akampa Caleb Hebron iwe miliki na urithi wake milele. Sema amina. Sema amina. Maeneo unayotaka nenda kaanza kuclaim. Anza kuclaim. Aina ya gari unayoitaka, kama umepita barabarani ukaiona, ifanye kama unajibalaguza kuiegemea kidogo. Unasema Jehova, hii ndio aina ya gari ninayotaka kwa jina la Yesu. Na lazima hii ipatikane. Nakwambia itapatikana. Maana haiko mbali na wewe. Isipokuwa wewe ndio unasema iko mbali. Nasema haiko mbali. Yaani iko kwenye 18, iko kwenye 18. Na kwenye 18 ni sehemu hatari kwa mchezaji mzuri, ni kufunga goli tu. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Hauko mbali na muujiza wako.
Amen.
Sijui kama unaliona hili. Unajua pengine wanafunzi wa form 4 wanaweza wakanielewa zaidi. Kwa sababu miezi miwili ijayo wanafanya mtihani. Wanaweza wakaelewa kama division 1 haiko mbali, lakini ukisepetuka utaisikia kwenye bomba. Alafu chozi baada ya kutokea hapa kwenye kona ya mwisho, utasikia chozi linakutokea kwenye kona ya mwanzo. Kida kida kida. Lakini lazima useme na Jehova, naiona division 1 ya 7, naiona. Naiona ni hii hapa. Na Bwana nipe uwezo wa kuitamalaki. Unaichukua. Yesu akamwambia, hujui tu, umekaa kwenye uandishi, umekaa kwenye ajira muda mrefu, lakini wewe hauko mbali na baraka zako. Hamuoni tu. Yesu akamwambia, wewe jamaa, wewe huoni. Yaani hauko mbali. Yaani vitu vyako viko karibu mno. Sasa kama mkao mzuri upokee kwa jina la Yesu. Akili yako, moyo wako, nguvu zako zikubali kwamba wewe hauko mbali na utajiri. Hauko mbali na kazi nzuri. Hauko mbali na mtu wa kukuoa. Hauko mbali. Haya mambo yote unayajua haya. Alafu eti tuanze kusema, yani Mungu umenisahau unikumbuke. Wewe wakukumbukwa. Wewe sio kuchukua tu baraka zako. Hata wakumbuka watu walikuwa kwenye masafina yao. Wamejibeba kwenye mabewa yao. Alafu unachukulia poa. Eti na mimi ni miongoni mwa watu wenye shida. Tatizo lake huiruhusu imani kufanya kazi. Imani ni kuwa na hakika. Bayana ya mambo yatarajiwayo. Bwana asifiwe. Mambo matatu unisikilize vizuri. Mifano ya watu waliokuwa karibu Na miujiza yao bila wao kujua.